Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Ashatu Kijaji ametoa rai kwa Watanzania kutumia fursa ya kongamano la Umoja wa Ulaya na mikopo itakayotolewa na umoja huo ili kukuza uchumi wa wafanyabiashara, wajasiriamali na wawekezaji nchini.
Wizara yetu ya Uwekezaji kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya pamoja na sekta binafsi ya Tanzania tumeandaa kongamano kubwa la biashara kati ya Tanzania na nchi za Umoja wa Ulaya ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 23 na 24 mwezi huu wa pili katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam. Kongamano hili linatarajiwa kujumuisha zaidi ya washiriki 600 kutoka nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Tanzania, na linalenga kuwaunganisha washiriki hao ili kuwawezesha, moja, kubadilishana uzoefu, lakini mbili, kushirikiana na watoa maamuzi. Kwa hiyo pesa zipo, hakuna shaka ya mitaji, mitaji iko wazi kwenye mabenki yetu, kwa sababu hawawezi kukopesha moja kwa moja wao kwa wewe, lazima wapite kwenye taasisi zetu za kifedha, na ndio hiki ambacho tunakwenda kusainiana mikataba, tuendelee kupata fedha hizo tayari kwa uwekezaji.
Kwa upande wao, wawakilishi wa Umoja wa Ulaya wamesema kuwa wanategemea kupata mapokezi mazuri, kwani hadi sasa makampuni zaidi ya 35 kutoka nchi za Umoja wa Ulaya yanatarajia kushiriki katika kongamano hilo kutoka kwenye sekta ya umeme.
French Development Agency, through its private sector arm, has provided, last year, they've provided around 70 million euros to CRDB Bank, specifically to facilitate access to loans to women entrepreneurs and youth entrepreneurs, and with a focus on agriculture. So this is the purpose of this envelope was to provide access to capital.
And we are expecting a big delegation of companies from France. Up to now, there are more than 35 companies registered, meaning a delegation of over 50, 60 people. Mostly are from the energy and transport sectors, but not only, and in general, the French companies interested in the Tanzanian opportunity.
Kwa upande wake, mwakilishi wa taasisi binafsi nchini ameishukuru serikali kwa kuwezesha wawekezaji hao kuingia nchini, kwani watasaidia kukuza uchumi wa nchi na mtu mmoja mmoja.
Kwanza kabisa napenda kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye kuonyesha jitihada ya kuweka mazingira bora ya uwekezaji Tanzania, ambayo tunaona kwa sasa wawekezaji katika nyanja mbalimbali wakiingia Tanzania. Pili, napenda kuwashukuru waandaaji wa kongamano hili kwa kuchagua Tanzania kuwa nchi inayoweza kufanya kongamano hili. Hii inaashiria kwamba kuna imani, wana imani na nchi yetu. Lakini tatu, pia napenda kusema kwa upande wetu wa sekta binafsi, kuna kampuni takriban 250 ambazo zinatarajia kuja kuingia ubia na wafanyabiashara wanaotokea Umoja wa Ulaya, na tunaamini sana fursa za kazi zitaongezeka kwa vijana walio wengi wa Tanzania.
Glory Mbwilo, Mlimani TV, Elimu Kwanza.